Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri. Topic ya leo nasema hivi kwamba namna 9 za kuwa kiongozi bora atakayefanikiwa kirahisi sana hapa duniani. Nataka nikwambie kwamba maisha yako yanahitaji uwe ni kiongozi. Hata kama sio kiongozi wa taifa, hata kama sio kiongozi wa mkoa, hata kama sio kiongozi wa wilaya, hata maisha yako yanahitaji uwe kiongozi wako ili ufanikiwe, ili ufike mbali, ili uwe mtu bora wa thamani ambaye ataweza kumiliki uchumi mkubwa. Lazima uwe tayari kutawala maisha yako na kuyaongoza mpaka ufanikiwe. Nataka nikwambie kwamba hizi ni sifa za kiongozi bora. Na uongozi siku zote unaanzia kwa mtu mwenyewe. Unataka nini, uwe wapi, wakati gani, kwa muda gani, na uwe na kitu gani kwenye maisha yako. Nataka nikwambie kwamba leo anza kubadilika, anza kubeba na kupachika sifa za uongozi, ndio utafanikiwa. Kitu cha kwanza, unatakiwa uwashirikishe wengine na uwe mwazi kwenye mazungumzo, kwenye kila kitu unachokifanya. Kumbuka maisha yako, kama unataka kuwa ni kiongozi mzuri kwenye siasa, kwenye biashara au kitu chochote, washirikishe wenzako. Una nini cha tofauti? Kuna kitu gani ambacho unahitaji kujua? Weka wazi mawasiliano yenu. Nataka nikupe uhakika utakuwa ni kiongozi mzuri na mwazi. Lakini cha pili, unawaunganisha washirika wako. Lazima uwe ni kiungo. Kiongozi ni kiungo kwamba ambacho kinaweza kuwaunganisha watu wenye mawazo tofauti, wenye fikra tofauti, wenye mitazamo tofauti, lakini wana uwezo wa kusimama kwenye msingi mmoja ambao muda mwingine umetolewa na kiongozi. Lakini cha tatu, unaruhusu wenzako kukujaji. Usiwe ni kiongozi ambaye kwamba wewe kila unachokitoa ndo sahihi, kila unachokizungumza ndo sahihi. Ruhusu mawazo ya watu wengine, kwa sababu kila thamani ya kichwa cha mtu kina thamani kubwa sana. Kila mdomo wa mtu una kitu, una ujumbe. Hebu usikilize, fanya tathmini, atoa mwelekeo. Lakini cha nne ni wafundishe wafanyakazi wako, sio kuwapa amri. Inawezekana umekuwa ni kiongozi, upo unamiliki ni kampuni au ni biashara au upo kwenye siasa, lakini unataka kila unachokisema wewe ni amri, amri, amri. Hiyo sio sifa ya kiongozi bora ambaye atathaminika na kupendwa hapa duniani. Lakini cha tano ni weka malengo na matarajio kwa wafanyakazi wako. Wafanyakazi wako unaowamiliki au mnaofanya nao kazi au muda mwingine ambao mnafanya nao kazi, make sure unawekea malengo. Malengo ni kitu ambacho kitawafanya sasa wapambane mpaka watimize jambo fulani. Unaweza uwaambie kama ni biashara ambayo inahusisha na mauzo, unaweza uwaambie sasa malengo ya mwezi huu tunahitaji tufanye mauzo kiasi fulani. Ukiwaambia malengo yako ukaweka wazi ni ya matarajio wanayoyahitaji kutimiza, basi nakupa uhakika utakuwa ni kiongozi bora. Lakini cha sita ni kutoa maoni ya moja kwa moja kuhusu utendaji. Usikubali kwamba kupinga maoni ya watu juu yako. Uwe tayari kuyapokea maoni, na kama ni kitu cha kurekebisha, jirekebishe. Lakini cha saba ni kuuliza maoni juu ya uongozi wako. Usiwe ni mtu ambaye unaficha, usiwe ni mtu ambaye unawaongoza watu kidikteta, usiwe ni mtu ambaye unawabinya kwamba wao hawana uwezo wa kusema lolote, kupanga lolote, wala kudiscuss lolote. Wape uhuru. Nataka nikuhakikishe kwamba utakuwa ni kiongozi bora. Lakini cha nane ni kuwa tayari kwa mawazo mapya. Kila ubongo nilivyokuambia mwanzoni kwamba umebeba wazo ambalo ni la thamani sana, muda mwingine hukulijua. Unaporuhusu alete mawazo, ina maana utaweza kujua mbinu za kuboresha kile kitu na ili kiweze kuongeza matokeo. Lakini cha tisa na cha mwisho ni kuelewa motisha yako inatoka wapi. Je, kutoka kwa watu au kwako ndani? Motisha ya ndani ndo kitu ambacho kitakufanya uzidi kufurahi, uzidi kustawi na kuzidi kufanikiwa sana hapa duniani. Maisha yako lazima upambane kuwa ni mtu bora, upambane kubadilisha historia ya maisha yako, upambane kuleta kitu cha thamani kwenye maisha yako ili thamani yako izidi kuongezeka. Naitwa Kocha Johaness John. Nataka uwe kiongozi bora na wa mfano hapa duniani ili maisha yako yazidi kufanikiwa na kustawi usiku na mchana. Asante sana and see you on the next lesson.